Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Rafael Komba, natokea Ifakara, Morogoro.
Unatoka Ifakara.
Ndiyo.
Tuambie.
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo kwa miaka 4.
Ndio.
Siku ya Alhamisi kongamano la Iringa.
Wakati tuko Iringa. Aha.
Saa 11 jioni nilitapika ilizi na mafungu 6.
Ndio. Ilizi na mafundo 6.
Ndiyo, imesunguziwa na ushanga.
Hiyo hapo.
Ndiyo.
Sema Yesu asante.
How many can see that? Say, Jesus, thank you.
Na mimi leo nafunguliwa.
I too today will be delivered.
Ulitapika hii.
You vomited this.
Ndiyo.
Ulikuwa wapi wakati unatapika?
Where were you?
Nyumbani Ifakara.
Nyumbani wapi? Kwa ulikuwa Ifakara.
So you were in Ifakara.
Ndiyo.
Aha, tuambie.
Siku hiyo hiyo Alhamisi katika maombi ya saa 3 nilitapika ilizi na mafungu 4 na yai la kuku limechorwa chorwa.
Limechorwa. Wangapi wanaona hilo yai?
How many can see an egg?
Chochote ulichowekewa kinatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Anything that they placed in your body is coming out in the name of Jesus.
Binti, ulikuwa unasumbuliwa na nini maisha yako?
Mapepo
Mapepo kwa muda gani yamekusumbua?
miaka 4.
Kuna mtu umekuja naye leo ambaye anakufahamu?
Ndiyo, nimekuja naye mama na dada zangu.
Nani? Waambie wote njoo.
Mama na dada zangu njoeni.
Hiyo ni nzuri sana kwa sababu napenda mashahidi wawili watatu. Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi yule dada? Ulitapika ilizi,
Ndiyo.
yai na nini?
Ndiyo. Siku ya Ijumaa nilitapika uwembe.
Yaani ulitapika kwa siku tofauti.
Ndiyo.
Alhamisi ulitapika ile ilizi.
Alhamisi ilizi saa 11.
Aha.
Saa 3 ilizi tena na yai.
Aha.
Ijumaa nilitapika wembe.
Huo wembe ulikuwa unatapika, unausikia unatoka.
Nilipoteza fahamu.
Ulikuwa umepoteza fahamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unatapika, nani alikuwepo anaangalia?
Ndiyo.
Nani aliyekuwepo wakati unatapika?
Mama.
Mama yuko wapi? Wewe ndio mama yao. Ndio uliyemzaa.
Niliyomzaa.
Ameteseka na nini mwanao?
Alikuwa ameteseka na mapepo kwa muda wa miaka 4.
Miaka 4 mapepo.
Hata shule hajasoma akaacha.
Kaacha. Aliachia darasa la ngapi?
Kidato cha 3.
Hakusoma tena.
Kwa sababu akifika karibu na shule anadondoka, fahamu anapotea. Kwa hiyo siku 3 haamki.
Haamki siku 3. Akifika karibu na shule siku 3.
Siku 3 haamki. Tumehangaika kwa waganga karibuni miaka 5 lakini imeshindikana.
Miaka mingapi?
Miaka 5.
Mnaenda kwa waganga.
Kwa waganga tumetupa hela kila aina mpaka baba yake anafika sehemu kachanganyikiwa.
Nani?
Baba yake.
Kachanganyikiwa? Baba yake yuko wapi?
Nyumbani.
Yuko nyumbani. Amechanganyikiwaje?
Hivi sasa hivi hapa anatuona.
Anawaona? Amefurahi sasa.
Amefurahi sana.
Ametumia gharama nyingi kwa waganga.
Gharama nyingi, nashangaa tumekuja hapa mwaka jana ile mwezi wa 11 tumekula keki ya upako tarehe 26, lakini tumefungulia mpaka imefikia sehemu juzi, maana amecheua hivyo vitu.
Juzi ndio kaanza kucheua. Mlikuja hapa mwanzoni, mkarudi Ifakara.
Mkarudi Ifakara.
Kwa hiyo mkaanza kufuatia kwenye redio. Kwa hiyo wakati niko Iringa, wakati anatapika ile ilizi. Ilizi nyeusi. Na imezungushwa nini?
Na shanga 4.
Wakati anatapika ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale pale nyumbani, nilikaa hivyo, yeye alikaa kwenye kiti, mara kidogo nikamwona mtu kadondoka kwenye kiti.
Kadondoka? Alipodondoka?
Alipodondoka akawa ameshikilia tumbo, akaanza kucheua kile kitu.
Kikatoka.
Kikatoka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe unapokea leo. Mama, nani amemtendea binti yako?
Yesu.
Kwa waganga mlitumia kiasi gani?
Yaani tumetumia baba, yani nashindwa hata jinsi ya kusema. Yaani tukienda kila mganga tunaambiwa 300,000, mwingine 400,000. Baada kidogo manake huyu akawa bado anaendelea, akasema tutakomesha na mwingine, akaingia na huyu.
Kaanza kuumwa na huyu.
Na huyu, yani huyu anadondoka na huyu anadondoka, wote wawili. Kwa hiyo tunafukuzana kwenye mashamba ya watu, manake tunakamandia mpaka hadi watu wanachoka. Mpaka hadi watu wanachoka wote wawili.
Mpaka amefanyaje?
Wamechoka watu kushikilia, wanabaki kutuangalia tu. Wakisikia tatizo watu wanakaa majumbani kwao wanafunga milango.
Watu wanashindwa kuwasaidia. Yesu amewasaidia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mama, na huyu naye akaanza kuanguka.
Wote hawa. Yaani huyu na mtoto wake mchanga alidondoka siku moja mpaka hadi hapa ngozi yote ilibanduka kwa simenti.
Yupi?
Huyu binti.
Sasa yule alipotapika hivyo vitu, Wewe ulikuwa peke yako, ulikuwa na watu wengine pale?
Kulikuwa na watu wengine hivi hapa sasa hivi wengine wananiona nyumbani.
Wanakuona nyumbani?
Eh.
Waambie Yesu atawaponya na nyinyi leo.
Yesu atawaponya na nyinyi.
Unayo furaha?
Are you happy?
Sasa mtoe hii ilizi, mtoe. Ulimvalisha kwa ajili ya nini?
Bibi yake alimvalisha kwa sababu
Mganga alimvalisha ili iweje?
Sijui sasa.
Hujui sasa. Haya, na nyie mmevalisha ilizi? Mna ilizi? Eh? Hamna eh? Haya, kuanzia leo mwache kutegemea waganga.
Nashukuru.
Si unaona amekula hela zako?
Na amekula sana.
Na mwana huyo amefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, atasoma na kufanikiwa. Jesus name. Jesus name. Na wewe umebarikiwa, uwe mtoto wa baraka, nyota kang'ae na kutoka mkuu mbele za watu. Jesus name. Na hiyo ni nini? Alivyovichukua, umevileta?
Eh.
Vilete, fungua basi. Mliamua kuvibeba. Toa mtoto. Maana watu hawaelewagi wengine hivi hivi. Mnaviona eh? Mmeviona? Kila walichokuwekea kishirikina kinatoka Kristo.
Anything that they place in sorcery will come out.
Huyu kimetoka nikiwa wapi?
This one she released while I was in Iringa and she was in Ifakara.
Iringa, yeye yuko Ifakara. Popote ulipo leo kinatoka chochote walichokuwekea in Jesus name.
Wherever you are, anything that they place in you is coming out in the name of Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Mighty name of Jesus. Kila uchawi umeharibiwa na walichokifanya juu ya binti huyu kimewarudia wao. In Jesus name. Get up. Wake up. Unafanya nini? Unafanya nini? Mwache, mwache. Unafanya nini? Ha? Mnataka nini? Nyota yake. Eh? Mmechelewa sasa. Kila kitu mrudishe sasa hivi. 1, 2, 3. Out.